Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bana, uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na kocha wake Luc Eymael umeweza kuthibitisha kwamba ulifanya contact na wakala wa Justin Shonga kutokea Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuweza kupata saini yake katika dirisha kubwa la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi Agosti mwaka huu 2020 pale ambapo ligi kuu soka Tanzania bara itaweza kutamatika. Akizungumza na jarida la Kickoff la pale nchini Afrika Kusini, Eymael alithibitisha kwamba walifanya contact ama mawasiliano na wakala wa Shonga hapo mwanzoni na baadhi ya mambo yaliweza kwenda sawa, lakini kipengele cha mshahara binafsi wa Justin ndio ilikuwa ni changamoto, kwani kipengele ambacho kiliweza kuwashinda Dar es Salaam Young Africans na Shonga alihitaji kulipwa dola 15,000 za Kimarekani kwa mwezi, ambazo ukizigeuza kwa shilingi ya Tanzania ni sawa na shilingi milioni 34 kwa mwezi mmoja. Ni kipengele ambacho Eymael amesema kiliwashinda na ni changamoto ambayo wakaona waachane naye kwa ajili ya kuendelea kutafuta ile saini yake kwa ajili ya ligi kuu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hapo ndipo Yanga waliposhindwa kupata saini ya Justin Shonga kutokea pale Orlando Pirates. Kama jinsi ambavyo inafahamika, kuanzia msimu uliopita Shonga amekuwa akihusishwa na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam hapa nchini Tanzania, lakini pia dirisha dogo alitajwa Justin Shonga, lakini pia mpaka hivi sasa kuna taarifa ambazo zinasema huenda Shonga tayari ameshafanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa Simba, japo changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inaonekana kwa Justin ni jinsi gani ambavyo dau la usajili wake kutokea Orlando Pirates kuja hapa nchini Tanzania linaonekana kuwa ni kufuru, lakini pia mshahara wake binafsi pia unaonekana kuwa changamoto. Kwa hiyo Eymael kama alivyoweza kuzungumza, ni kweli kwenye jarida la Kickoff wameripoti taarifa hii, lakini pia mitandao mbalimbali Afrika kama Africa Soccer Zone na wameripoti taarifa hii ya Justin kudai mshahara wa dola 15,000 za Kitanzania za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi milioni 34 za Kitanzania. Pengine unaweza ukajiuliza ni kwa nini Shonga ameweza kudai kiasi hichi cha fedha, ama kwa nini Shonga amekuwa akihusishwa na madau ambayo ni makubwa zaidi katika sajili zake na baadhi ya vilabu ambavyo vinaweza kumtaka. Ukitizama Shonga ni kijana bado mdogo sana, akiwa na umri wa miaka 24 mpaka hivi sasa, akizaliwa Novemba mwaka 1996, kwa hiyo na umri wa miaka 24 mwaka huu 2020. Kwa hiyo unaweza kuona umri wake ni mdogo, lakini amekuwa na impact kubwa sana katika kikosi cha Orlando Pirates tangu aweze kusajiliwa takribani mwaka 2017 akitokea Zambia pale, kisha akaweza kusajiliwa na Orlando Pirates. Lakini baada ya hapo msimu huu, misimu kadhaa iliyopita, msimu mmoja tuseme uliopita, ameonekana kuwa katika position ambayo sio nzuri sana katika klabu ya soka ya Orlando Pirates, na ndio maana taarifa za kuondoka kwake zikaanza kuvuma na baadhi ya vilabu vikionekana kutaka saini yake kwa ajili ya kuweza kumtumia katika vilabu vyao. Ndio maana hata Simba waliibuka. Kama unafuatilia taarifa za Shonga kuanzia msimu uliopita, wakati kina Emmanuel Okwi anaondoka, ilisemekana Shonga ndiye ambaye atakuja kuvaa viatu vya Emmanuel Arnold Okwi, lakini ikatokea hakuweza kusajiliwa ndani ya Simba, lakini baadaye akaja akasajiliwa Deo Kanda kutokea TP Mazembe. Kwa hiyo imekuwa ni taarifa ambazo zinamuhusisha sana Shonga kuja hapa nchini Tanzania, na baadhi ya vilabu pia vinahitaji saini yake, lakini changamoto ambayo inaibuka ni jinsi gani ambavyo vilabu hivyo vina uwezo wa kulipa lile dau la usajili kutokea Orlando kwenda kwenye klabu ambayo wanaitaka, lakini pia vipengele binafsi vya mchezaji. Ukifuatilia kwa mfano hapa nchini Tanzania, mtu ambaye analipwa mshahara mkubwa zaidi kuliko mchezaji yoyote katika ligi kuu soka Tanzania bara na pengine kwenye vilabu vya Afrika Mashariki ni Meddie Kagere ambaye analipwa dola 5,000 za Kimarekani ambazo ukizigeuza kwa shilingi ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 12, takriban haizidi milioni 12 za Kitanzania. Huyo ndo Meddie Kagere ambaye analipwa kuliko mchezaji mwingine yeyote katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ukitizama kwa upande wa makocha, aliyekuwa kocha wa Simba Patrick Aussems ndo alikuwa anapokea kibunda kirefu, alikuwa akipokea takriban dola 9,000 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi milioni 18 mpaka 19 zinaenda kutokana na ile rate ya mabadilishano ya fedha baina ya shilingi ya Kitanzania na dola ya Kimarekani. Lakini kwa Sven Vandenbroeck sijui atakuwa anapokea kiasi gani, lakini inaweza ikawa ina range kiasi hicho. Kwa hiyo ni kiasi cha fedha ambacho kinatoka kwa kila mwezi mchezaji anaweza kupokea. Kama Meddie Kagere anapokea kiasi hicho cha fedha kila mwezi ambapo anakuwa anaitumikia ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni changamoto kwa mtu kama Shonga kuja hapa nchini Tanzania. Labda uongozi wa Simba ujaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wataweza kuongeza dau lao kwa ajili ya kuweza kumlipa Shonga. Otherwise dola 15,000 milioni 34 kwa mwezi mmoja kwa mchezaji ni gharama kubwa sana. Lakini pia ukitizama akikaa takriban tuseme mwaka mmoja ama msimu mmoja ambao una zaidi ya miezi 10 ya kucheza na miezi 10 ya kulipwa mshahara, basi anaweza akaichomoa klabu ambayo itakuwa imemsaini zaidi ya milioni 340 kwa ajili ya mshahara wa mtu mmoja tu ambaye ni Justin Shonga. Kwa hiyo Yanga wakaonekana changamoto itakuwa kubwa, na pengine walikuwa wanafanya reference, maana baada ya kumpata Bernard Morrison kutokea katika klabu ya Orlando Pirates ambayo alicheza Orlando, lakini baada ya hapo alikuwa na klabu na kocha Luc Eymael akaweza kumfuata ili aweze kuja kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Wakafikiri kama Bernard amekuja akang'ara vizuri katika klabu ya soka ya Yanga, basi ni the same wakimchukua Justin Shonga anaweza akaja akaleta kitu cha tofauti katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, hasa mara baada ya tetesi za kina Patrick Sibomana kuwa wanatarajiwa kuachwa na kumwagwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hapo ndipo taarifa zikawa zinakuja kuhusiana na Justin Shonga, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea ndo hichi ambacho mimi nakueleza, dili likaweza kufutiliwa mbali kutokana na kiasi hicho cha fedha ambacho amekitaja Justin Shonga. Lakini ukitizama pengine ingekuwa ina tofauti kubwa sana ya kimshahara, hata kama Yanga wangeweza kukubali dili hilo la kumlipa milioni 34 za Kitanzania, ingeleta tofauti kubwa, kwani sijui kama kuna mchezaji wa Yanga ambaye anapokea zaidi ya milioni 10 katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kama mshahara wa mwezi mmoja. Sasa hebu fikiria kama hakuna mchezaji ambaye analipwa milioni 10, alafu aje mchezaji ambaye analipwa milioni 34, inaweza ikaleta kidogo ukakasi kwa wachezaji ambao pengine wanalipwa kiasi kidogo na kuona kama thamani yao ni ndogo ndani ya club na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana Yanga wakaamua kuweza kuachana nalo hilo dili na waendelee kutafuta nyota wengine ambao watakuja kuisaidia upande wao, hasa upande wa pili, wabadilishane na Bernard Morrison. Yani Morrison akitokea kushoto kuwe na winga teleza mwingine kutokea upande wa kulia, ama kulia akiwekwa Bernard Morrison, kushoto aje winga mwingine teleza kwa ajili ya kuleta ile balance ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini so far kuna nyota wengi sana ambao wanahusishwa na kikosi cha Yanga, japo mwalimu Luc Eymael hajathibitisha kama kuna nyota yoyote ambaye mpaka sasa wameshafikia makubaliano, lakini tumekuwa tukisoma kwenye vyombo vya habari kina Michael Sarpong ambaye alikuwa ni mchezaji wa Rayon Sports, kina Ali Niyonzima kutokea pale nchini Rwanda, baadhi ya nyota kina Heritier Makambo nao wakitajwa kurudi katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na nyota wengine wengi sana ambao wanahusishwa na usajili wa dirisha kubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni taarifa ambazo pengine wanayanga wangefurahia kumuona Justin Shonga katika klabu yao mara baada pia ya kuwa anahusishwa na tetesi nyingi sana za kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ingekuwa pengine wameipiga Simba bao mara baada ya kunasa saini ya Justin Shonga, lakini haijakuwa hivyo. Lakini pia ilitegemewa connection ambayo Bernard Morrison angeweza kuitumia kwa sababu walicheza pamoja katika klabu ya soka ya Orlando Pirates na Justin Shonga. Kwa hiyo mazungumzo ya awali inasemekana Bernard Morrison aliweza kutumika kwa ajili ya kumshawishi Shonga na kumwelezea mazingira jinsi ambavyo yalivyo na kuangalia jinsi gani ambavyo atakuja kuwa mwenyeji wake katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Japo na Simba nao walimtumia Clatous Chama kwa sababu ni Mzambia mwenzake, wanakutana sana kwenye timu ya taifa. Basi endapo Shonga angetoka Orlando Pirates akaja Simba, Clatous Chama angekuwa mwenyeji wake. Lakini Morrison endapo Shonga angetoka Orlando Pirates kuja Yanga, basi Morrison angekuwa mwenyeji wake. Ndio michakato ambayo ilikuwa inaweza kuendelea, lakini mpaka hivi sasa Yanga wamejitoa rasmi kutokana na bei ambayo nimeweza kukutajia, na imekuwa ni changamoto kubwa kwa wao kuweza kuendana na kiasi hicho cha mshahara ambacho anakihitaji Justin Shonga wa Orlando Pirates. Hebu tulizungumze swala hili, na mimi nataka nikupazie nikuachie nafasi wewe na wewe ulizungumzie kidogo swala hili la Justin Shonga. Pengine umesikia tetesi zake kuanzia msimu uliopita, magazeti mbalimbali yakiandika Na changamoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikimhusu Justin Shonga na usajili wake hasa kwa baadhi ya vilabu hapa nchini Tanzania. Unahisi ni sahihi ama unahisi ni klabu Simba au Yanga ni sahihi kwa wao kuweza kumlipa mchezaji kiasi hicho cha fedha dola 15,000 za Kimarekani ambazo ni sawa na milioni 34 za Kitanzania? Unahisi ni sahihi kwa Shonga kuweza kudai kiasi hicho cha fedha? Lakini pia upande wa pili unahisi vilabu vyetu viko tayari kuweza kulipa kiasi hicho cha fedha?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.